Sekta yangu this time.
Yeah, bana, kuna issue zilikwenda mbali sana.
Aha.
Issue moja kuhusiana na Zanzibar ndo Brazil bana. Unajua? Yaani Simba sijui na Mlandege.
Mla Simba.
Mla Simba sijui na nini sijui.
Ndio.
Aisee, ilikwenda mbali sana ile. Naliona video nyingi sana wanaitumia kama intro tu fulani ya kuanzia kwenye sports.
Mpaka Wasafi.
Yes, na kuwa naona pale.
Mpaka Wasafi wanaitumia ile intro.
Yes, wakianzia. Bana, ilikuwaje kwenye ile fainali ya Mapinduzi kama sikosei nadhani?
Mapinduzi Cup ilikuwa mwaka jana.
Yes. Yeah.
Unajua MB, mimi nikwambie kitu kimoja. Kwanza ukizungumzia watu wazalendo sana kwenye hii nchi, mimi naweza kusema hata Daktari Hussein Ali Mwinyi nampita. Ni vile tu sijapata nafasi. Lakini kwa uzalendo anaweza kuwa rais, lakini mimi nikampita kwa uzalendo.
Unampitaje sakata ile Mr. President? Yeah. Yeah. Lakini yule mzalendo zaidi.
Nakwambia vipi?
Yeah.
Hata kama anasikia, hata kama nitakuwa naye uso na macho.
Yeah. Yeah.
Na ni huo ndio ukweli. Sasa mimi na Daktari Hussein Ali Mwinyi, mimi ni mzalendo kuliko Daktari Hussein Ali Mwinyi, lakini yeye ni kiongozi wangu, so napaswa kutii.
Yeah. Lakini yeye ni kiongozi wako na anafanya haya ambayo anatakiwa mzalendo. Yeah.
Na ndio maana nikachukua nafasi ya kujiita semaji la nchi kwa sababu ya uzalendo tu.
Yeah.
Kwa nini nisijiite semaji la taifa, semaji la, kwamba nchi yangu mimi ndio kitu ambacho kinaniuma kuliko kitu chochote.
Yeah. Yeah.
Na ndio maana hata ukiangalia video zangu mara nyingi sana zina proud nyumbani na sio kuponda nyumbani.
Yeah.
Nyingi tu ukiingia pale kwenye account yangu ya TikTok ukiangalia. So mimi ni binadamu, kuna siku nakuwa na furaha, naweza kufanya video zangu za kufurahi na watu wote wakajua leo kaja kafurahi. Sijui umenifahamu eh?
Yeah.
Lakini fact ni kwamba kama pale kwenye account yangu mimi na video 100, basi video 90 zinaulenga ukweli ambao unahusiana na nchi yangu, iwe Zanzibar iwe Tanzania. Mimi ni mzalendo, tena ni mzalendo wa kweli.
Yeah. Yeah.
Sasa kile kilichopelekea pale mimi nikafanya ile video sio kitu chingine. Unajua watu hawakuziona video za mwanzo. Mimi nilikwenda kabla ya mechi, nilikwenda na kundi langu.
Yeah.
Umeona hii timu nilikuja nayo leo, huyu jamaa hapa ambaye yuko live kupitia TikTok yangu mwenyewe namuita manager Sobotiki.
Yeah. Yeah.
Huyu bwana ndo ananisimamia mimi kwenye masuala ya mavazi.
Okay.
Kama umeona ile video ya sokoni ile, vile vimkoba vya ukili, sijui viseruni, sijui vinini, hizo si pirika zangu mimi, ni za huyu jamaa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pana video ya chama pale za Mapinduzi.
Okay.
Yaani mimi namwambia tu bwana, mimi nataka nivae nguo fulani.
Yeah.
Mimi si yangu hiyo, mimi nimemaliza.
Yeah.
Ni yeye huyu jamaa.
Okay.
Yule kule ndo cameraman wangu.
Yeah.
Bado mmoja cameraman nao wawili, mmoja anaitwa Mreno, yule kule tunamuita Teo.
Yeah. Okay.
Namuona pale, nafikiri mwana anavyoshughulika.
Kazi ni kubwa.
Nilikwenda nao hawa. Sijui umenifahamu eh? Lakini zile video zilikuwa ndogo kwa sababu nilifungana na hawa, wao hawana media kubwa. Sijui umenielewa eh?
Yeah.
So ilikuja kutrend ile ya Kishamba, ile Priska Kishamba ndio ilikuja ikatrend kwa sababu yeye ni mkubwa. Sijui umenifahamu eh?
Yeah.
So mimi nilikwenda kabla ya mechi nikamwambia rais wangu Daktari Hussein Ali Mwinyi hawezi kujenga chuma kama hii Amani Complex for the first time sherehe za Mapinduzi, alafu chuma ivuke ndoo. Hili jambo haliwezekani, never.
Okay.
Kabla ya mechi nilikwenda nikamwambia hivyo, nikapiga mzogo mle mote mle kama chizi yani. Tuna rekodi. Nikamwambia jambo la pili, sisi Wazanzibari kwa mpira ni kipaji nature. Sijui umenifahamu?
Yeah.
Mazali tushafika finali, Simba akitaka anakufa, hataki anakufa.
Yeah.
Ushanifahamu? Kwa sababu wao hata mechi zao iwe kimpira, iwe kwenye mambo yetu yale ya kamati za ufundi, wanatufuata sisi.
Yeah.
Ushanifahamu eh? Nikamwambia hapa kombe haliondoki. Sasa ina maana baada ya kuisha mechi bana, yale niliyozungumza awali yakawa yametimia. Na ndio maana nikamwambia hata kama wao ni wachawi, sisi tumemgeuza mtu jiwe pale kwa mama Kizimkazi.
Yeah.
Ushanifahamu?
Yeah.
So huo ulikuwa ni uzalendo tu, na tusiwe waongo. Wabongo wanatupita vitu vingine, lakini vitu vingi vinaanzia kwetu, wao wenzetu wanafika mbali. Sababu hata muziki umeanzia Zanzibar, wenzetu wameufikisha mbali.
Yeah.
Sijui mfahamu. Hata tamthilia wameanza makina Sekembuke, kina Makombora, kina Chimbeni, wao wamezifikisha mbali. Sijui mfahamu. Yaani wenzetu wanakuwa na ile, yaani tusende mbali, ni sasa na dunia na Hollywood. Kwamba wewe hata uwe mkali vipi, kama hujafika Marekani, wewe si chochote si lolote. Hollywood pale. Ushanifahamu eh? Ndo kitovu cha burudani. Sijui umenielewa?
Yeah.
Sasa kwa nchi yetu sisi Zanzibar au Tanzania, hata uwe vipi, hata uwe mkoa gani, lazima uingie pale Dar es Salaam. Sijui unifahamu eh?
Yeah.
Sasa sisi tulichowaambia lakini sio kitu cha uongo, na hili liko wazi kwamba sisi na wao kwa mpira hawatuwezi, kwa sababu hata Mapinduzi Cup ya juzi tumekutana nao na tumewakata. Sijui unifahamu?
Yeah.
Mbali ya kuwakata tu, sijui unifahamu eh?
Yeah.
Sisi boli nature. Sisi ukizungumzia mpira, ipo press nyingine ambayo niliwaambia tunapozungumza Zanzibar ni Brazil, baada ya kuchukua kombe la Mapinduzi niliwaambia Hatutanii, na niliwaambia sana, huo ndio ukweli MB, wala wasidanganyike.
Yeah.
Kama inatokezea nafasi sasa wakasema mwaka huu mashindano isiwe tunakwenda tu timu ya taifa tunakwenda nusu wasanii wachezaji wa bara, nusu wachezaji wa Zanzibar. Hamna. Wao mashindano haya waende wao kama wao wakashindane.
Yeah.
Halafu mashindano yanayofuata watupeleke sisi kama sisi wa Zanzibari tukashindane. I swear, mimi sizungumzi uongo.
Yeah.
Sisi tutafanya makubwa mwanzo kuliko wao. Na pia nilisema ndio maana wanashindwa kutupata wanachama kafu, kwa sababu wanajua aibu itawakuta wao, na ndio ukweli. Kama ingekuwa tunakwenda kwa awamu, awamu wanakwenda wao, awamu tunakwenda sisi, amini Zanzibar tungekuwa tushashiriki World Cup au tushachukua AFCON. Hii for sure kabisa.
Yeah, sure.
Na nikawapa sababu. Hivi unajua kwa nini sisi tunakuwa hivyo?
Yeah.
Yaani ukiacha na boli nature, unajua kwa nini? Ile video nilisema Zanzibar sisi hata utuamshe saa 8 za usiku, na sio kwenye sekta ya mpira tu, kwenye field yoyote ukishamtia mtu sumu tunakwenda kutetea Zanzibar. Sisi Zanzibari kwenye swala Zanzibar tunakuwa korofi. Yaani ukishataja Zanzibari sisi hata maisha yetu sisi tunaweza tukayatoa. Na ndio maana timu yetu ya taifa inakuwa kali kwenye mashindano pale. Wao hawapo kwenye kucheza mpira, wapo kwenye kuiheshimisha Zanzibar, kuileta heshima Zanzibar.
Yeah. Yeah.
Hichi ndio kinachosababisha sisi tunakuwa wakorofi sana kwenye mashindano yoyote ikishasimama Zanzibar.
Yeah. Tuizungumzie idea ya semaji la nchi ilikujaje?
Wakati nafanya ile video ambayo ilizungumza, hata idea Ya mwanzo.
Ile ndio ilikuwa ya mwanzo? Ah, okay.
Hata idea ya semaji la nchi ilikuwa haipo.
Okay.
Just tumeongea na mimi niliongea kama Manyota. Sijui umenifahamu eh? Ila ile video mimi nimelala wala sina habari, na kwa wakati ule hata account yangu ya TikTok haijafunguliwa. Napigwa simu nyingi sana nyumbani, hoya wewe umeingia mtandaoni, kwani kuna nini? Hoya naona nchi imesimama, yani umekuwa semaji la nchi. Si unajua zile story, hoya umekuwa semaji babu, yani kama bongo sasa hivi, hoya mwanangu uko mbali, yani kila mtu mpaka nikaanza kutuma malinki kupitia WhatsApp. Naingia ndo najiona na ndo naona ile interview tangu usiku imetrend. Yani walochukua kombe hawakutrendi kuliko nilivyotrend mimi.
Yeah.
Yani kiukweli kuchukua kombe Mlandege iliisha pale pale baada ya kuchukua kombe. Ila mimi ndo nilowafanya Mlandege wakawa wakubwa kupitia ile interview.
Yeah.
So kutoka Mlandege wakawa sasa ni Mla Simba. Lakini kama isingekuwa ile interview, Mlandege wangechukua kombe na issue ikawa imezimika. Lakini ile interview ndio iliyekuwa big issue, ndio mpaka kama walivyosema mpaka Wasafi na media nyingine walichukua, kwa sababu kile ndio kilikuwa kitu pekee kina present ushindi wa Mlandege na Zanzibar.
Yeah.
Na kilichozungumzwa kilikuwa ni ukweli.
Yeah, sure. Comment ziko tofauti sana. Kuna comment za kufurahisha na kuna comment za aidha za kukosoa, aidha za maudhi kidogo. Zote zinadhani unapokea.
Ndio.
Unajisikiaje hapo unapopokea comment ambayo unaambiwa kwamba semaji sifa tu nyingi?
Hii kwenye hapa tuanze comment hizi za kukirihisha.
Yeah.
Binafsi hapa narudisha tena shukrani. Kama nilivyosema mwanzo, mimi ni mtu wa shukrani sana.
Yeah.
Narudisha shukrani kwa meneja Mshindo HK.
Okay.
Unajua timu yangu mimi watu wengi.
Yeah. Wacha tuone.
Lakini watu hawajui.
Okay.
Binafsi wakati naanza harakati za usemaji, kama CHK watu leo wasingemjua semaji.
Okay.
Ningeshakata tamaa. Nakumbuka nilikuwa napokea comment nyingi alafu zenye kumtukana Bi Mkubwa, plus kipindi kile Bi Mkubwa hana muda mrefu tangu afariki.
Yeah.
Nilikuwa nachukia kweli kweli na kutaka kukata tamaa na kuacha kila kitu, nakasirika sana. Lakini HK ndo mpambano nitengeneza. Akaniambia, Manyota usikasirike. Una kitu wewe. Ndio maana watu wanakushambulia. Ungekuwa huna kitu watu wangekaa kimya. Na kweli, kwa sababu wakati mimi nafanya hichi kitu, unajua kuna watu wengi kama wameondoka kwenye upande wangu, lakini mimi nimesimamia misimamo yangu. HK kanijenga sana kwenye sekta hii.
Yeah.
Kuna sehemu nitakuja nitaigusia mpaka video moja nitatafaruku mpaka kwenye familia yangu na mke wangu. Huwezi kuamini yani.
Okay.
So HK akanambia, unaona hawa wenye kukutukana? Akanambia hawa wanakufuatilia. Kama hawakufuatilii wasingekutukana. Nikamuuliza kwa nini? Nikamwambia hey, huyu mpaka anakutukana. Jibu lake kashaangalia video yako mwanzo mwisho na kashafahamu nini ambacho unakizungumza au unakifanya. Ila ndo basi tu, huwezi kukubalika na watu wote, hata nabii alikukubalika na watu wote.
Yeah.
Akanambia una kitu, ndio maana nakwambia endelea, na hawa wenye kukuvunja moyo usiwajali. Lakini kama sio hivyo, yani kama sikuniongoza HK ningeacha, na kwa sababu ilikuwa niache, unajua muziki nimeacha muda mrefu. Hivyo zile temper za kucontrol ile pressure ile ya maneno yasiyo na maana yasiyofaa plus matusi, Ilikuwa siawezi tena kusema ukweli, lakini HK akanitengeneza. Na sasa hivi hata mtu akija akitukana kwenye komenti, kwenye video zangu sijali, ingawa na mimi ni binadamu, kuna siku naamka vibaya na mitusi kule inakuwa mikubwa. Nasema ukweli. Ushanifahamu, kuna siku na mitusi alafu wewe mwenyewe umeamka vibaya, siku hiyo mtu unapita naye. Sasa ni uongo kabisa. Na mimi ni mtu, ingawa hili halitokezi sana mara nyingi. Lakini ikitokeza hivyo watu wa TikTok wanajua, wako watu ambao wameonyesha pita nao matusi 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 matusi, aache niache. Kwa sababu hata sisi tunajua kutukana. Sijui umenifahamu eh? Lakini tunaamua kunyamaza. Sijui umenielewa eh? Halafu mimi ninachokifanya MB sikukamati mkono. Unaweza ukasikiliza ukaondoka, hutaki usisikilize, lakini sio usikilize alafu ukatafuta sababu ya kunitukana mimi, alafu unanitukana kwenye public. Mimi ni mtu ambaye na familia. Kadri unavyoona napiga pale makelele, mimi na heshima zangu, watu wananiheshimu binafsi. Hata kwenye comment zile unaweza kuona wengine wanasema "Manyota, yani hivi unavyokuwa kwenye mtandao na mtu akikuona haamini kama ndio wewe." MB unanijua mimi ni mpole sana. Yaani ukinikuta mimi natembea uso chini, sio, umenifahamu eh?
Yeah.
Lakini pale nipo kazini lazima nijitoe akili ili ninachokikusudia kifanye nini kifike. Kuna wengine wanasema sasa hivi ukisema mpaka useme kama unahubiri, kama upo kanisani, wenyewe wanajibizana wanasema hilo ni semaji letu. Nikiongea hivyo linaongea kwa sauti ya mamlaka.
Nataka tuzungumzie issue ambayo sijui kama walikutuma raia ama uliamua kuizungumza wewe binafsi. Niliona issue kuhusiana na Zima Washa, shirika la umeme Zanzibar ZECO. Niliona hiyo kwenye TikTok yako pia. Mimi ni mmoja hapo ambao nachungulia TikTok yako.
Sawa sawa.
Huwa nakaa sometime na naangalia. Yeah, na kwa sababu okay, mimi wanapenda sana kufurahi.
Ndio.
Yes. Walikutuma watu?
Kuna video tatu pale mimi nimetumwa, wala sio idea yangu. Nasema ukweli kabisa. Na mara nyingi mimi ninavyotumwa na kwa naandika sasa semaji limetumwa. Usharifahamu, kwa sababu mimi sio mnafiki. Kuna video ile ya Baraza la Wawakilishi. Iko pale. Na ni moja ya video ambayo ilileta kwa kasi sana, lakini sikuwa na hofu kwa sababu hata rais mwenyewe aliruhusu baadhi ya vitu kwamba watu wamkosoe. Na kwa sababu yeye alifanya hivyo kwa kujua hajakamilika. Sijui umenifahamu Na sifa ya uongozi moja hapo kuyapokea mapungufu yako. Ndio utaongoza watu vizuri. Sijui umenifahamu. Ile issue ya ZECO kiukweli kabisa mimi nimetumwa. Sisemi uongo. Nimetumwa kabisa. Na nakumbuka nilikaa maskani ile issue nikaambiwa nisemee na vijana wangu wa maskani. Nikamwambia sifanyi. Nikagoma kabisa. Lakini siku ya pili napata tena salamu zile zile. Siku ya tatu napata tena salamu zile zile mpaka mwisho siku kuna kweli. Na alafu kinachozungumzwa ni kweli. Oh, ZECO hapa katikati walikithiri, unajua. Walikithiri. Sio ni umenifahamu? Mpaka nikamwambia oh, nyinyi hii mitaa mmetongoza mwanamke hii. Afu mmekataliwa. Adhabu ya mtu mmoja mnatupatia sote. Babu wanazima umeme kuanzia saa 4 za usiku. Mimi mwenyewe ni mwathirika wa hayo. Mimi na mtoto mdogo, unajua sasa hivi mwanangu watatu ni mdogo. Ndani hamlaliki joto. Unajua joto? Wao hawajui hivyo. Joto babu, sasa hivi kuna joto. Hata si joto gani lilikuwa kwa sasa hivi. Wao wanauza umeme saa 4 za usiku mpaka siku ya pili.
Kwa hiyo watu wakakuagiza. Watu wakakuagiza uzungumze.
Kwa sababu kuna watu wana mapresha. Mimi kama utaamini, mkwe wangu ni mmoja pia watu waathirika wa masuala hayo, ana maradhi ya pressure, joto ile analalaje mshikaji wangu? Sijui umenifahamu? Pia kapata maradhi yani.
So hapo kwenye matengenezo.
Sasa matengenezo ndo mzime usiku, zimeni mchana, usiku watu walale.
Hivi semaji hapo hapo, yani ni kuulize tu kwamba huhisi kwamba inakutengenezea maadui na huhisi kwamba labda pengine unakosoa jambo ambalo wao wakiona wanawezekana kwa maneno ya vijana wakamind kidogo, sasa jamaa mbona anaingilia kwenye kazi sasa.
Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja. Mtu yote ukimkosoa kitu ambacho ni cha ukweli akakasirika, atakuwa na matatizo ya akili. Kama wao hapo atakuwa hawana akili kama wao wamekasirika kwa hilo. Mbona walikuja mitaani na wakauliza, "Eh bwana, kuna tatizo gani?" Baada ile video walikuja na wakauliza, kuna tatizo gani? Tunasikia mitaa hii umeme hivi na hivi. Na amefix. Kwa maana mimi nimewa appreciate, hawakuchukulia ile kama nimewa ataki. Wamechukulia ile kama changamoto na wamekuja wamefix. Mimi nikaambiwa kabisa, oya mwanangu, imekuwa dawa. Sio umenifahamu? Kwa sababu unajua watu wanaona mimi napiga makelele tu. Lakini kiukweli mimi sauti yangu inafika mbali. Na ndo maji tasemaji la nchi. Sio umenifahamu eh? Walikuja wakauliza na wamefix, na sasa hivi kidogo tuna afueni.
Yeah. Katika posti zako ambazo umeposti kwenye mtandao wako wa TikTok, ipo ambayo ilikuletea matatizo makubwa sana?
Mpaka sasa
Aidha nyumbani, aidha kwenye watu ambao umewagusa, ni umewatouch kwenye ile eneo baada ya kulizungumza sehemu hizi zote.
Nyumbani. Nyumbani ipo. Unajua kuna video pale kwenye akaunti yangu ya TikTok imezua mtafaruku mkubwa kweli kweli mpaka kwa mke wangu, huwezi kuamini.
Ilikuwaje?
Ile video nilosema nampenda Hamisa Mobetto.
Okay.
Ile video ilikuwa vita kweli. Lakini watu hawakuiangalia ile video. Hata wife wangu nilikuja nikamweleza, sababu wife wangu unajua haya masuala ya kwamba mimi semaji la nchi na yafanya siku nyingi. Alafu mimi mke wangu mwalimu.
Na hujawahi kumwambia alikuwa?
Anajua mke wangu mwalimu. Hata walimu wenzake santemu anamwambia na yule mama yako anajitoa fahamu, lakini mke wangu ananijua mimi nani. Anajua mimi nikiwa nyumbani ni mtu aina gani. Anaujua ufahamu wangu. Sijui umenifahamu eh?
Yeah.
Hata walimu wenzake sometimes pia wanamsikitikia, yule mume wako anadharau. Kwa maana mimi si mtu wa makelele. Lakini maisha ya mitandaoni wanatakiwa kujua watu haya ni maisha mengine. Sijui umenifahamu eh?
Yeah.
Yaani maisha mitandaoni ni maisha mengine kabisa, huwezi kucompare na maisha yangu ambayo naishi kawaida. Sasa ile video ya Hamisa Mobetto iliniletea shida sana. Lakini kama utaiangalia kwa umakini ile video ya Hamisa Mobetto, kabla tujaanza kushoot, mimi nilikuwa nikicheka. Mwanzo kabisa nilikuwa nikicheka. Ile ilikuwa ni kuamka mkesha wa mwaka mpya. I think December 31. Mmoja ya watu wangu akanambia, semaje, huu mwaka tunaokwenda ndio mwaka wako, unajua. Leo nataka nipime uwezo wako. Katika hali ya kuwa umefurahi, hebu tufanye pre-interview ya kwamba umechange, umeingia kwenye huzuni. Tutafute kitu ambacho tukizungumze ukiwa kwenye hali ya huzuni alafu serious. Kiharaka haraka hatukupata kitu. Nikamwambia labda tuwatie watu ujinga kwa pumbaza. Sijui umenifahamu eh? Akanambia tumzungumzie nani katika hali ya kupumbaza watu. Tukawaza Zuchu, Zuchu asazungumziwa sana. Tumtafute mtu famous lakini hazungumzwi sana. Tukapata idea tumzungumze Hamisa Mobetto. Tunamzungumziaje? Mimi niingie namtaka Hamisa Mobetto. Tena nginja nginja serious. Unanifahamu eh? Na tukaifanya hiyo video kweli namtaka Hamisa mimi. Unanifahamu?
Usikii uone.
Lakini yani ukiangalia video kama hukuiangalia kwa umakini mwanzo, unajua kweli semaji anamtaka Hamisa na jinsi story ilivyokwenda. Lakini kwa mtu mwenye ufahamu hai make sense. Nimtake Hamisa nikae kwenye public mimi mtu mwenye familia, inawezekanaje?
Alirespond Hamisa Mobetto?
Hamisa hakurespond. Ile video sisemi uongo. I think kuna watu wanafahamu zile kick za mitandao walichukulia fresh. Kuna watu wakaichukulia serious. Oya, kwenye ile video kuna matusi mpaka baadhi ya watu ambao wa karibu wa mke wangu, kama ni mashoga, kama ni vipi, wamekuja wakaniataki, unajua. Kwenye ile video, kwenye comment zipo.
Mpaka wewe shemegi unafanya mambo haya.
Yani zipo, huwezi kuamini sasa. So nifahamu eh? Hivi hivi mambo kibao mshikaji wangu. Wakati mimi nimefanya ile, wamesahau kama maisha kwenye kamera ni nje na uhalisia. Yani tukizungumza mtu ambaye anajali familia yake, sisemi mimi ni namba moja, lakini mimi nimo, mimi ni mdhaifu sana kwa mke wangu na watoto wangu, hasa kwa watoto wangu. Yani udhaifu wangu mimi ni watoto wangu. Na unajua kwa nini mimi watoto wangu nawapenda sana? Mimi baba yangu kafa mapema 96. Sasa hivi ni miaka 24 I think, kitu kama hicho. Lakini huo muda niloishi naye alinipenda sana. So mimi nahisi sina ninachoweza kuwapata watoto wangu zaidi ya upendo kama mimi nilivyopendwa na wazazi wangu. Mimi watoto wangu nawapenda sana. Yaani sana. Alafu kitu kizuri, wanangu mimi wote ukiwaona kama unavyoniona mimi hivi, si mwanamke si mwanamume, wote China kama vivi mimi mwenyewe ndivyo mijicho ya Kichina ina vifuniko, wanangu wenyewe wamefanana na mimi. Basi mimi ndo hapo najiona bonge la mwanamume.
Anyway, niko na Semaji la Nchi, tunapiga story leo kwenye Chimbo la Kale, tunapata story kadhaa wa kadhaa na unaweza kumfollow time hapo kwenye TikTok, na nimeangalia na watu wengi sana, 16.3K bwana. Sasa jamaa na watu wengi sana.
Kidogo.
Yeah. Sasa Ilikuwa nataka tugusie issue ya, nimeona unakuwa una msupport sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kile ambacho anachokifanya.
kidogo.
Sawa. Clip nadhani ya mwisho kabisa kwenye mtandao wako ni kuweka shuka lako la kitandani na kuandika CCM oe. Sasa Yes, I love you CCM.
I love you CCM.
Alafu kuandika CCM Oe.
oe.
Sasa mmoja anaitwa 26 Gigets alikuwa ali hashtag kucheka. Lakini mwingine Suleiman akasema pumbavu wewe. Sawa. Kwa nini uliamua kutumia rangi nyekundu?
Ndo rangi za upendo.
Okay.
Hata kama tunaizungumza CCM ndio rangi za upendo. Alafu mimi pale nimezungumza sasa. Ukisikia kuna watu wamekunywa maji ya bendera. Bendera ya Chama cha Mapinduzi. Chama dume, chama wina. Mimi semaji la nchi, mimi hapa semaji la nchi. Ndo nimekunywa kikombe cha mwanzo. Ule mkuu ya tiasa maji yake ile bendera ndo nimekuwa mimi nimekunywa.
Yeah.
So
Ulimpa kazi mama mwenye nyumba ama ulifanya mwenyewe ile kazi?
Ile ni video ambayo siwe muongo. Nimeikuta sehemu nikaipenda, nikaamua kuunganisha na story yangu. Haikuwa imefanywa nyumbani kwangu. Lakini haikuwa famous ile story mpaka mimi nilivyokuja nikaizungumza. Ushanifahamu eh? So unajua tuwe wa kweli. Wewe umeona hiyo tu, lakini mimi nimefika mbali kwenye kumzungumzia Rais Mwinyi. Nimefika hatua nikasema Abedi Amani Karume ambaye ndio rais wa kwanza na ndio muasisi wa mapinduzi.
Jemedari.
Atapitwa kimaendeleo na Rais Hussein Ali Mwinyi. Na nikasema hatubezi wala kuyadharau yote aliyofanya Mheshimiwa Abedi Amani Karume hayati, kipenzi chetu, muasisi wetu.
Yeah, kutupa amani pia na kujitawala.
So nifahamu.
Yeah, sure.
Lakini hii speed ya Rais Mwinyi kubwa, tusiwe waongo. Can you imagine miaka 4 ya Dr. Mwinyi, halafu vuta picha kwenye miaka yake 5 atakayomalizia mbele. Oya, umeona vitu alivyovifanya, lakini vitu vingi kwa muda mchache. Sijui umenifahamu eh? Sasa kama unashindwa kumzungumza mtu kama huyo, unajua hata wapinzani system hawana nguvu kama kwamba wamesutwa, kwa sababu kila kitu unakiona, barabara unaziona, mahospitali unayaona, na sio mahospitali tu, madawa pia yapo. Juzi nilizungumza video moja ile, hata Kojani. Kojani, unajua Kojani? Kuna majengo ya ghorofa ya skuli, mahospitali, sehemu ambayo unavuka, pengine ni sehemu ambazo watu hakutegemea kama mafanikio yangefika kirahisi. Nimelizungumzia daraja la Unguja Ukuu Uzi Ng'ambwa. Miaka na miaka tumekuwa tunapokea ahadi tu za viongozi patajengwa daraja. Tayari son linakamilika. Hata sasa hivi kuna project ya kujengwa daraja Charawe, watu wakavuka kuelekea Chwaka. Sijui unanifahamu eh? Sasa mtu kama huyu unaachaje kumsifia? Unajua kuna watu wengine wana zile kalbikasi tu kwamba mtu ndo kashabaki na ule ukafu wake, maana mimi sijui ACT, mimi ACT sijui Chadema, mimi siwajui. Mimi najua wapinzani kafu tu, makafu kojo ndo wapinzani.
Tutulize kwa maneno kidogo. Tutulize kwa maneno tuko kwenye radio, watu watasikiliza.
Ndio wanavyoitwa hawa.
No, no, no. No, no, semaje? Semaje, tutulize kwa maneno kidogo.
Haya, twende.
Yeah, watu wanatusikiliza wengi sana.
Haya, twende.
Yes, Tuendelee. Na kuna issue moja ambayo nimeona umeposti, ilikuwa na semaji la nchi. Kwa hiyo tuko naye hapa leo. Yeah. Ilikuwa nimeona posti moja ukiwa upo na uko pale katika soko la Mwanakwerekwe.
Ndio.
Na nimependa style ambayo ulovaa na wakasema jamaa pale ndo amekuheshimisha.
Jamaa pale Soboti ndo ananiheshimisha.
Yeah, amekuheshimisha.
Mwenyewe namuita manager upande wa mavazi.
Yeah. Yeah, manager.
Namuita manager.
Yeah, ilikuwaje na muda gani ambao ulikwenda kuchukua ile, kwa sababu niliona ni utulivu wa hali ya juu sana.
Hiyo tulikwenda kabla soko halijafunguliwa. Na ndio ile ninachokwambia kwamba katika harakati za kumsupport rais. Anachokifanya ni kikubwa. So mtu akifanya kitu kizuri anatakiwa asifiwe na kupewa shukrani. So nifahamu eh? Rais Mwinyi alifanya kitu kikubwa kwenye kulitengeneza lile soko. Binafsi kama ulivyoisikia ile video, unaweza kusema ni hoteli ya nyota 5, unaweza kusema sio soko. Sijui unifahamu eh? So ile haikuwa kwenye idea yangu peke yangu, nyuma yake pale pana mtu kama HK.
Okay.
Ushanifahamu eh? Pia naye shukrani ziende kwake, alikuja na idea, baadhi ya idea zake tukashare, tukahitaji mavazi, alikuja siku kadhaa, tukapanga idea, then baadaye tukatafuta siku kwenda kufanya. Nikamwambia meneja yangu hapo kuhusu mavazi, tukatafuta yenye kuhitajika. Sasa siku akaniletea ofisini pale dukani nyumba mbili, kwa sababu dukani nyumba mbili na sokoni sio mbali. HK akaja, tukaenda tukafanya kitu na kikaenda sana. Yaani ukizungumza video zilizofanywa za soko, hakuna video kubwa inayoshinda yangu mimi. Inawezekana kwa nyingine zikafika kwa viongozi tu haraka. Lakini tukienda tukaangalia viewers, comment, video iliyokuwa Famax, hakuna video inayoshinda la Semaji la Nchi. Hichi naongea ni wazi na watu ni mashahidi wanaweza kuprove hilo. Ile video ina streaming wengi kweli kweli.
Bana, tuna dakika 10 tu hapa kwenda saa 6 na natakiwa tuifunge show hapa semaji. Na kuna vitu ambavyo chochote ambacho umekisahau unatamani kushare na mafans wako?
Na vitu viwili kama vitatu nataka kuzungumza.
Oh, yeah. Karibu.
Kwanza Kuna video moja ambayo pia miongoni mwa watu ambao nilitumwa, alafu kitu kizuri nipo kwenye ofisi ambazo zinahusiana na watu hao hao. Iko video hapo nimesema, ila Mawio waongo. Hapa na wanasihi ndugu zangu wa habari za Mawio. Bora kama kuna siku hawana habari watuambie tu leo habari za Mawio hazitakuwepo.
Kwa sababu nadhani ni muhariri, story haiwezi kwenda zaidi ya kuwa kuna muhariri.
Ya, sawa. Lakini hata kama ni mhariri na wewe kitu utakuwa ukipime. Wale unawapa habari nao wanazipima, siwaambii kwa ubaya. Nawaambia katika hali ya kutengeneza. Chai zinakuwa nyingi.
Sasa si mtu anaweka udambu, story inakuwa ni ya kweli, lakini lazima kidogo uweke mbwembwe fulani.
Hayo sio maneno yangu. Ile video ni miongoni mwa malalamiko niliyopata sehemu. Kama nilikwambia kuna video kama tatu nilipata kutoka kwa watu. Mimi ukishanipa story basi nina uwezo wa kukaa nikatunga hadithi ya kile ulichoniambia na kikaenda.
Yeah, kwa sababu gani unajua semaji? Kwa issue ya Mawio labda kuna baadhi hata nadhani kuna siku nilikuwa naongea na mtu akasema bana da Mawio huwa wanayarejea sana. Nikamwambia sio kweli. Sasa isipokuwa watu wasikilize kwa umakini. Mawio huwa wanafanya lakini lazima apate mrejesho.
Ndio.
Yaani maana kama nimekuja sehemu fulani hakuna umeme. Maana lazima umeme ukiwaka mimi nirudi tena pale.
Ndio.
Kwamba niwashukuru walezeko ambao wameleta umeme. Kwa hiyo kuna story namba mbili ambayo inaendelea. Ndio maana mwanzo anasema kwamba tulikwenda sehemu fulani siku fulani tarehe fulani. Sasa hivi kumekuwa kuna kicheko. Kwa sababu watu wengi wanadhani, sasa hizi story mbona kama zinarejewa. Yeah, lakini madamu kwa sababu tunakosoana na hakuna perfect mtu.
Tunaekana sawa.
Tunaekana sawa.
Wazee wa Mawio haikutaka kuongeza lake.
Okay, kuna dakika 8 hapo tumalize dakika 3.
Tunaenda kumalizia. Ushanifahamu?
Meneja umemfurahisha sana. Au ndio ilikuwa idea yake alikuwa
Sasa idea yake hiyo iliitwa na watu wazima kabisa. Iliitwa na watu wazima. Tumalize story. Ni kwamba semaji, mimi nimejitolea kuizungumzia nchi.
Yeah, sure.
Kila kilichomo kwenye nchi, I think mimi na authority ya kukizungumza. Kubwa nisivuke misingi ya sheria, nisiataki vyombo vya dola, niwe katika hali ya usawa, lakini ya nchi.
na usivunje katiba
Lakini kitu kizuri zaidi, mimi nisiwe muongo. Mimi na appreciate sana kumsifia rais wangu Mwinyi, na appreciate na kukisifia chama changu kwa sababu wanatoa ilani zao na zinatekelezwa. So Samia na Mwinyi mitano tena. Wajamaa wanaupiga mwingi, hata kama utakuwa unakataa kiasi gani, utajikuta sehemu unasutwa tu. Huo ndo ukweli. Sasa inabaki ile kama nyimbo ya Hussein Machozi, kwa moyo kwa chuki utaipenda. Hata wao wapinzani tusidanganyane, bali Mwinyi wanampenda bana, wanashindwa tu kukaa wakasema. Na ukitaka kuthibitisha hilo, muangalie Mheshimiwa Mazrui, ni mpinzani yule, lakini unamuona kwenye hafla anavyokuwa anapiga nderemo na shangwe. Ule ndo ukweli. Sasa wale wote wapo kama Mazrui, muda utafika na watajidhihirisha. Amini ninachokwambia. Kitu kingine, Semaji yupo kwa ajili ya wananchi, yupo kwa ajili ya nchi. Akaunti ya Semaji la Nchi ni akaunti ya wananchi. Mimi naiendesha tu. Unapokuwa na masikitiko yako, una hadithi yako, una mambo ambayo yanakugusa hata kwenye familia yako, ukawa kuna mambo yanakukaza, yanakutia kalbikasi ambayo unahisi ukiniipa mimi ile story itawasaidia na wengine, unaweza kuja kwenye akaunti yangu ukaja na story yako tukajaribu kutengeneza kitu. Ina maana akaunti ya Semaji la Nchi ni akaunti ya wananchi. Watu wasiogope kuifollow ile akaunti, wakaleta kadhia zao, wakaleta malalamiko yao. Muhimu tuende kwenye misingi ya katiba na sheria na tusivuke mipaka. Sijui umenifahamu eh? Hicho kitu cha pili. Kitu cha mwisho, nafikiri watu wanatakiwa kuifollow sana akaunti ya Semaji la Nchi kwa sababu ndo akaunti yao ambayo this time inaonyesha kuwa upande wote, sio kwa viongozi, sio kwa wananchi, haipendelei. Sijui umenifahamu eh? Waifollow sana, walike, wafuatilie sana habari za Semaji la Nchi, waifollow kama kwamba ndo chombo cha habari zenye kuaminika kutoka kwa Semaji la Nchi. Na cha kumalizia, nataka nikupe siri moja ambayo huijui. Mbali ya kwamba namsifia sana Rais Mwinyi, lakini unajua kama Rais Mwinyi mimi ni mshikaji wangu? Ndo nakwambia, unajua kama mimi ni mshikaji wangu?
Yule ni rafiki wa kila mtu.
Rafiki yangu, sijakwambia rafiki yetu. Huwezi kuamini, tushacheza gololi sana mimi na yeye. Yeye mwenyewe mimi kanisahau. Ndo nakwambia yeye mwenyewe mimi kanisahau. Lakini soon I think nitakutana naye. Na kama anasikia sauti hii, ajue kabisa Semaji la Nchi anataka kukutana naye na amwambie urafiki wetu mimi na yeye ulianzia vipi au tulikuwa vipi. Yeye amenisahau lakini mimi namkumbuka. Alafu mimi Mwinyi, Rais Mwinyi, mimi ni mshikaji wangu, na ndio maana kuna sehemu baadhi ya video zangu nasikia nasema vipi, namuita Rais Noma, au kuna sehemu utanisikia namuita mshika makopa ya Wazanzibari.
Sasa hizi sauti au hizi signature yeye pia amezisahau, lakini kiukweli kabisa Rais Mwinyi mimi ni mshikaji wangu. MB sikudanganyi hiyo, no, yani no joke, ni mshikaji wangu. Mshacheza gololi sana msoko mimi na Rais Mwinyi.
Anyway, kuna mtu yeye ni Chao Promax. Unampata?
Labda unaambie machawa wako wengi.
IT. Chao Promax naye pia na Mheshimiwa Rais anamsaidia kwenye mambo mbalimbali ya kupromo na mambo mengine. Mwahi kukutana labda mkadiscuss kidogo?
Ati mimi ni mshikaji wangu. Ana namba zangu na namba zake. Ni watu ambao tunajadiliana. Hata mimi nikifanya vitu ananishauri, yeye mwenyewe namshauri. Ni legend katika mziki, ana heshima ambayo ananiheshimu mimi na mimi na heshima ambazo namheshimu yeye. Na akiappreciate ambacho anakifanya, tunasapotiana. Sio, unifahamu? Hasa kwenye harakati kama hizi za kumzungumzia rais, kuizungumzia serikali, kuisupport serikali. Kuna vitu nikivifanya ananiambia, "Manyota, unavuka mipaka." Kwa sababu sometimes kuna vitu kabla ya kuvitoa namcheki. Unajua mimi ni binadamu, sometimes kufanya kitu kajisi niko perfect. Kuna vitu vyangu mimi siposti tu. Namtafuta IT au namtafuta mwingine, tunawekana sawa, hichi tutoe hichi. Hivyo yani tuna kitu kushirikiana mimi naye.
Yeah, sure. E bana, kwa dakika moja tu, Manyota aka Semaji la Nchi, ngoma tano bora kwako za muda wote.
Zanzibar, Tanzania nzima.
Worldwide, dunia nzima.
Dunia nzima.
Yes, tuna dakika moja tu.
Dunia nzima.
Yes, tunaanza namba 5. Tuna dakika moja tu ya kulikamilisha hili.
So haijalishi muda gani.
Yes. Namba 5.
Dunia nzima mimi ni nampenda sana Sean Paul.
Okay. Namba 4.
Sean Paul Zanzibar, Tanzania this time mimi namkubali sana Konde Boy.
Okay.
Jamaa anaandika.
Namba 3.
Ngoma za Konde Boy zote naweza kusema
Namba 3.
Namkubali Zuchu pia.
Okay. Namba 2.
Zanzibar na appreciate Berry Black.
Okay. Namba 1.
Namba 1 na mwisho mimi namkubali sana Aamir Khan kule India.
Ah, okay.
Aamir Khan nyimbo zake zote nazipenda.
Yeah, sure. Yeah, Simba ni Yanga?
Hapo nisikudanganye. Sipo. Mimi ni Chelsea.
Wewe ni Yeah.
Chelsea the Blues.
Miembeni Mlandege?
Ila timu za Zanzibar zote nazipenda. Ila pale ulivyozungumza Simba ni Yanga, na I appreciate sana Yanga kwa sababu nafikiri wasanii wachezaji wa nyumbani pale wamekuwa na authority kubwa.
E bana, semaji, asante kwa time yako sana bro. Tunaifunga show time hii kwa sababu tuna dakika 2 na ungechukua muda huu najua unafanya biashara zaidi ya hiki ambacho ukifanya.
Ndio.
Kuna biashara gani na gani ili tupate kufunga show kwa leo bro?
Watu wafike dukani kwangu pale Kwerekwe nyumba mbili, duka ambalo lina bango kubwa pale linasomeka kama Manyota Semaji la Nchi. Duka liko barabarani kabisa, kituo cha daladala sasa pale nyumba mbili. Sio unifahamu, eh?
Yeah.
So pale mimi najihusisha na mavazi, nauza mavazi aina zote, watoto, watu wazima, nguo za ndani, viatu, magauni, mabaibui, nguo za aina zote. Pale Kwerekwe nyumba mbili ndio lilipo duka langu, watu wafike pale. Alafu kitu kizuri kama nilivyosema Semaji la Nchi, hata bei zinazotolewa pale ni bei za nchi. Easy, kila mtu avae.
Mawasiliano yako?
Zantel ya tatu. Namba natumia kupitia WhatsApp na ndo namba yangu ya mawasiliano, Zantel ya 3 73 57 22.
E bana, poa.
773 73 57 22.
E bana,
Watu waifollow sana akaunti ya Semaji la Nchi. Wafollow, wa like, tukutane pale kwenye ukurasa Semaji la Nchi kwa story nyingine.
E bana, story tumezifunga hivi leo tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Mimi naitwa Daktari. Mungu akipenda tunaonana tena siku ya kesho kwenye Dr. Biria King Creative Friday kwenye Shima Bongo Flava. Sina la ziada, basi endelea kufollow kwenye account zangu za Instagram, Facebook na TikTok, angalia TMB Doctor 255. Na kuacha na ngoma ya Mwana FA, LSAFA, mwite Binam B Kazi, humu ndani yuko na brother Mendul Sax, wimbo unaitwa Wanapendana. Muwe na usiku mwema.